Barabara yetu ya kutoka dampo kwenda kuunganisha na bypass kwenye hatua za mwisho. Najua ilipigwa vita kidogo, lakini Mungu alipanga, inaendelea vizuri. Barabara yetu ya kituo cha afya tulianza kidogo, tumeongeza kidogo, na inshallah tutamalizia kama gharama nyingine itapatikana. Kama wanaona mule uzuri sana nao siwaje waamini kiwanja vipo. Hamna ambaye anakatazwa kuja kukaa huko. Naomba tupite nyumba kwa nyumba, tupite kitanda kwa kitanda, tupite shuka kwa shuka, twende tukahamasishe watu waende wakapige kura.
Mnajua zaidi kwa wananchi, wakina mama, watoto wetu wanapelekwa Lebodosi na Mount Meru, lakini mnajua huyu huyu Gambo ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa, lakini ameshuka chini kwa mbunge, ameweza kupewa kiwanja na Mama Hadija heka 1. Akaniambia Mbise, wananchi wa Muriet wanashangaa. Nikamwambia mnajua wakina mama wakisikia ujumbe wa Mtumeru Lebodosi, mkuu wa mkoa anajua. Akasema kiwanja hiki niliyepewa na Mama Hadija na wapa wananchi wa Muriet. Je, mnajua yeye mwenyewe akasema nijenge fikra ya maendeleo, ametuletea tofali 3,000, akatuletea sementi mifuko 100, akaleta tisi 100 ya nondo, akasema tuanze msingi. Leo tunavyozungumza tunaye zaidi ya eka 8 pale na hospitali tunaye. Aliyejenga kituo hicho ni nani? Kama hakupewa kiwanja tungekuwa na kituo cha peke yake. Naombeni kura zote ziende kwa Gambo. Najua hamtaniangusha. Mnajua kwa wananchi wa eneo hili walikuwa wanaenda Molasiki, watoto wadogo mvua ni ya kwao, jua ni ya kwao, toyo ni ya kwao, lakini